Yes, wow, karibu sana kwenye The Love Bite ya VOT Media with your love guy Ben the MC, Mr. Bombastic. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kujadiliana lakini pia kuweza kuzungumza masuala tofauti tofauti ya kimahusiano kwa ajili ya kuweza kujengana zaidi. Moja kati ya kitu kikubwa na kizuri zaidi ni kwamba leo nipo na moja kati ya nguri, mtaalamu, mwalimu, Daktari Jacob Mutash, mshauri wa masuala mbalimbali ya mahusiano lakini pia masuala ya ndoa kwa ujumla. Leo niko naye hapa kwa mara nyingine tena kwa kubwa ndani ya The Love Bite kwa ajili ya kuweza kujadiliana, kuweza kuzungumzia swala nzima la ndoa. Ni kipi ambacho unapaswa kukifahamu zaidi kupitia ndoa? Yote hayo utayafahamu kwa ukubwa zaidi leo kupitia The Love Bite ya VOT Media, na tumechangamka kama ambavyo tulivyo. Karibu sana mzee Jacob Mutash.
Nashukuru sana. Nashukuru Bwana Beni, nakushukuru sana.
Binafsi swala zima la ndoa ni swala ambalo linazungumzwa katika njia tofauti tofauti, ukiwa ni moja kati ya wataalamu wa masuala ya kutoa ushauri kupitia masuala mazima ya ndoa. Ndoa tunaizungumzia vipi sasa?
Ndoa mimi nadhani ili tuipe heshima yake, tuanze kwa kusema kwamba ni mpango wa Mungu iwepo. Tukirudi kwenye historia ya uumbaji wa Mungu, alipoumba ulimwengu na vitu vyote vilivyopo, alimalizia kwa kumuumba mwanadamu. Na kabla hajamuumba mwanadamu alikwisha kuipanda ile bustani ya Eden. Katika vitu vyote aliumba, lakini bustani ya Eden Mungu aliipanda mwenyewe. Na kwa hiyo akamuumba mwanadamu kwa sura yake, kwa mfano wake, akapulizia pumzi ya uhai ndani ya pua zake, na akamweka katika hiyo bustani ailime na kuitunza. Sasa hiyo kazi ya kulima na kutunza, kila mtu anaelewa suluba ya kilimo ni ngumu, lakini Mungu alikuwa na utaratibu wa kumtembelea kila wakati wa jua kupunga, saa 9, 10 hapo wakati wa jua hivyo. Mungu alikuwa anamtembelea kuona kama hii kazi anaifurahia au vipi, lakini alikuwa anamkuta kwenye mudi mbalimbali. Mudi ya kwanza ambayo ilimfanya Mungu atoe tamko ni ile aliyokuta kama vile amelala, kama amechoka sana. Unajua, unapomstadi mtu kwa mbali unakuta mara yuko hivi, hana mtu wa kumuuliza, akizidiwa anaweka na jeki ya pili hivi, na usingizi unaweza ukampitia.
Kweli.
Mungu akatoa tamko katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 18, watu wasome mpaka mstari wa 25. Akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndipo akapitisha viumbe vyote mbele yake Adam, Biblia inasema avipe majina. Lakini Mungu alikuwa na interest ya kuona uso wake kama kuna kimoja kati ya hivyo atapendezwa nacho akae nacho kama msaidizi. Mungu hakuwa dikteta kwamba akaumba mwanamke moja kwa moja. Alipitisha kwanza viumbe. Kama angependezwa na swala, haya, kama angependezwa na zebra, kama angependezwa na tausi, kwa sababu wewe unajua viumbe vingine ni vizuri sana alivyoviumba Mungu alivipendelea vingine. Kwa mfano kama pundamilia, rangi zake zile na hips twake tule, na twiga, shingo ya upanga.
Kweli ndio.
Saa ingine tausi naye akafika pale akatandaza mabawa yake, lakini akawapa majina. Biblia inasema majina aliyovipa ndio mpaka leo tunavita namna hiyo. Mungu hakuona kama kuna kitu alichopenda. Ndipo akampa usingizi mzito, akatoa ubavu, akatengeneza au akaumba mwanamke, akamlaza pembeni yake. Alipomwondolea ubavu, Adamu akakuta mrembo pale. Mungu anaangalia uso, uso ukachange. Alipokuwa anamtazama tausi na anapomtazama Hawa tofauti. Sisi tunaosoma vitabu vingi vingi, alimkumbatia akamfurahia sana. Mungu akasema kazi hii ni njema. As from now, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa si wawili tena, bali watakuwa mwili mmoja. Na alichokitenganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo ikaonekana ni kazi nzuri sana, na ndoa ikaanzia pale. Sasa watu wakilijua hilo kwenye vichwa vyao na mindset zao, watu watafuta swala la ushoga.
Na usagaji na ulawiti na vitu kama hivyo. Kwa sababu Mungu kama angetaka mwanamume aoe mwanamume, Mungu hakushindwa kutoa ubavu akaweka mwanaume wa pili. Adamu atoke usingizini na kute bouncer mwingine pale ili wasaidiane kilimo. Lakini Mungu alikuwa na maana yake kumuumbia mwanamke. Na ushoga nitauongelea baadaye na maandiko mengine, lakini itoshe kujua kwamba ndoa imetoka katika mpango wa Mungu mwenyewe. Na ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 watu wasome mpaka 28. Mungu alitoa agizo pale, wanadamu hawa, wanandoa hawa wazae watoto, waijaze nchi, waijaze dunia, watawale vyote. Sasa nikiwa bado kwenye kipengele ka ushoga, mwanamume na mwanamume watazaa mtoto yupi? Watazaaje mtoto? Mwanamke na mwanamke wanawezaje kuzaa mtoto? Sasa watu wasibishane sana, warudi tu kwenye historia ya uumbaji, hapata kuwa na mjadala.
Okay.
Haipo hiyo. Huwezi ukaita ndoa ya mwanamume na mwanamume au mwanamke na mwanamke, na hawawezi kuzaa watoto. Na hata ukiangalia nature tu ya kawaida, tujifunze hata kwa wanyama. Tujifunze hata kwa wanyama. Huwezi ukakuta beberu anapanda beberu, huwezi ukakuta jogoo anapanda jogoo. Sasa hivyo hivyo hata wadudu wadogo wadogo utakuta ni mke ni jike dume, jike dume. Kwa hiyo watu wafute kabisa kwenye mindset zao kwamba ushoga ni kitu halali na usagaji na mambo haya ya ulawiti na mambo ya Walawi, ile sura ya 18 mstari wa 22 anasema mwanamume asilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo rasmi leo nafuta ushoga na ulawiti na usagaji, nafuta kabisa kwenye historia ya Tanzania, haitakuwepo. Na kama watabishana na agizo la Mungu wakafanya wanavyotaka, hapo atakuwa anashindana na Mungu. Lakini mpango wa Mungu ni mke na mume, mwanamke na mwanamume, ndio ndoa. Na uliniuliza ndoa nini? Ndoa ndio hiyo, ni kati ya mwanamke na mwanaume, watu waliopatana na kukubaliana kukaa pamoja kama mke na mume.
Okay.
Ulitangulia kuniuliza ziko ndoa za namna ngapi?
Kuna aina ngapi za ndoa, watu waweze kufahamu pia.
Aina ngapi? Aina ndoa ni ziko nyingi kwa kulingana na mazingira tunavyoishi wanadamu, lakini nchi yetu, sera ya nchi yetu au niseme katiba yetu imetuweka wazi kwamba watu wana uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo tunaachana hapo katika namna moja au nyingine kwenye imani zetu, watu wanavyoweza kusimamia swala la ndoa. Wakristo ndoa zao haziwezi kufanana na Waislamu, na Waislamu ndoa zao haziwezi kufanana na imani nyingine na nyingine na nyingine, lakini kama watakwenda katika mpango wa Mungu ni ndoa. Inafikia mahali hata katiba ya nchi yetu inatambua mpaka ndoa ya mila, ya kimila, ili mradi watu wamefuata taratibu zote na heshima ya mwanadamu. Sisi tuko tofauti na wanyama. Wanyama hawana ndoa, hawana ndoa, lakini sisi tumepewa heshima Mungu alivyotumba kwa mfano wake. Tuna utaratibu na Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu na amani. Kwa hiyo mwanadamu ameumbiwa kufuata utaratibu kama nilivyofundisha juzi kuhusu wachumba. Sasa wafuate uchumba, watoke hapo waende watapangiwa mahari kiasi gani, wakishalipa wakikamilisha taratibu zote za heshima ya mwanadamu. Wameshatoa na mahari, na sasa hivi kimeingia kipengele cha kupima ukimwi, kwa sababu si vizuri kuwaunganisha watu wagonjwa, na tumeshaona kabisa mmoja ni mzima, mmoja ni mgonjwa.
Kweli.
Utakuwa hujawatendea haki. So iko hivyo. Na kwa hiyo iko mila na ndoa za dini, mila za mila na ndoa ya serikali, na zote zinakuwa chini ya sheria ya ndoa ya mwaka 71.
Za kimila ya serikali. Kwa hiyo tuna jumla ya ndoa tatu.
Na vyeti ni vile vile, hakuna vyeti vingi vingi, tunatumia cheti kile kile cha serikali.
Okay. Sasa kwa mtu ambaye anatamani kuweza kuingia katika ndoa, ni vigezo vipi ambavyo anatakiwa kuweza kujipima ili binafsi aweze kuona sasa Mimi nafaa kuweza kuingia katika swala zima la ndoa?
Sasa labda nirudi tena kwa vijana, kwa sababu kijana akishafikisha umri wa kuoa
Kwanza umri wa kuoa ni kuanzia miaka mingapi? Kwa sababu kijana ni kuanzia miaka 18 na kuendelea, si ndio? Yeah.
mimi ni ushauri wa bure, wala siwezi kusema Mungu amesema. Ushauri wa bure, mvulana hao amefikisha angalau miaka 25.
Ndo
Akili yake inaweza ikakontrol mambo ya ndoa. Binti angalau hao amefikisha miaka 20. Japokuwa 18 sheria inasema tayari ni mtu mzima, lakini usije ukaona mimi na uzee wangu huu nimeshuhudia ndoa nyingi za watoto watoto hawa.
yeah.
Anasema mimi miaka 18 naolewa, na mvulana anasema na miaka 18 mimi ni mtu mzima, vyote vitoto. Alafu inakuwa kwenye ndoa, kitoto kinakwenda kwenye biashara huko, kikirudi mchana unakuta binti yuko nyumba jirani wanacheza na mabinti wenzake michezo ya rede, wanarukaruka. Sasa maharage yameshaungua huku, usimpige huyu binti, ni sawa, maana ni mtoto, wacha acheze. Lakini inatakiwa ndoa watu waingie ni watu akili zao kidogo zimekaa vizuri.
Cha kwanza ili mtu aweze kuingia katika ndoa anatakiwa ni mtu ambaye akili yake iko sawa. Kingine ni kipi pia?
Iko sawa, iko sawa, alafu ni si mtu mzima sana, lakini angalau ni akili inafanya kazi. Kijana miaka 25 sawa, binti miaka 20 sawa.
Tayari kijana ashafikisha huo umri, ni kitu gani haswa sasa ambacho anatakiwa kukifanya?
La kwanza kabisa lazima awe na shughuli yake halali ya kujiingizia kipato. Asiingie kwenye mambo ya ndoa bila shughuli yoyote ya kuingiza kipato. Ndoa kuanzia hatua ya kwanza mpaka mwisho wanavyoendelea ni gharama, ni gharama, ni gharama. Sasa kama hana reliable source ya kipato, anategemea misaada ya wazazi, anategemea kaka ni manager wa Vodacom kanda ya Ziwa, haiwezekani. Yeye mwenyewe lazima awe na shughuli yake halali ya kujiingizia kipato, kujenga heshima yake katika ndoa. Sababu mambo mengi atamtazama huyu kama mume au kama kichwa cha mji. Sasa kama hana hata hela yoyote, na itokee bahati mbaya binti ana kazi yake labda ana kipato, huyu mvulana atanyanyasika sana. Dawati alimuhusu kabisa, inabidi afanye shughuli zozote atakazopewa na huyu dada. Kama dada ananunua kila kitu, kuanzia kulipa umeme, kulipa maji, chakula, hata vocha anamwekea yeye. Akikutuma sokoni amekosea wapi? Kwa sababu sikia, by nature mtu aliyekamata uchumi ndiye mtawala.
Kweli.
Sasa wavulana mimi nawashauri kabisa, jitahidi uwe na shughuli yako halali ya kujiingiza kipato, ukamate uchumi.
Uepuke ile kuwa tegemezi.
Yani wewe usinyanyasike, ndio maana yangu hiyo.
Usiwe Serengeti boy.
Ukitaka soda unakunywa saa yote. Wife akisema anataka hiki unanunua, sio dada sasa kama unavyojua mambo yangu, kama unavyojua wewe ndio ndani tunakutegemea. Sasa usije ukashangaa siku moja anaenda kazini na kuachia rundo la nguo aseme nikute umezifua, lakini hizo usizichanganye na za rangi. Utafua.
Na ni vitu vipi sasa ambavyo mtu tayari ashaingia katika ndoa anapaswa yeye kuweza kuvizingatia ili kuhakikisha kabisa kwamba anatengeneza ndoa ambayo iko very strong na ya muda mrefu?
La kwanza kabisa wanandoa watarajiwa kabla hawajafungiwa ndoa yao lazima wapate mafundisho ya ndoa. Huo ni mtaji mkubwa sana kuliko hata fedha. Mvulana ajue ABCD za ndoa, msichana ajue ABCD za ndoa, na kila mtu anakwenda kwenye ndoa, kwenye taasisi hii akijua la kufanya ni nini. Sasa mambo mengine tunasemaga kwamba anayakuta huko huko, anayakuta huko huko. Kuna mambo ambayo atayakuta huko huko akapambana nayo kwa hekima atakayokuwa amepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa ni hilo mafundisho. Na hizi ndoa ambazo zimefungwa au watu wamefungiwa ndoa zao bila mafundisho, hazidumu.
Zinakuwa na changamoto.
Hazidumu kabisa, wanaishi kwa kubahatisha.
Kwa hiyo hii tuiweke kwamba watu wanapotaka kuingia katika ndoa, swala zima la elimu kuhusiana na issue zima ni muhimu zaidi.
Elimu ya ndoa kwa kweli, elimu ya ndoa Bwana Beni ni muhimu sana, na nadhani wananiunga mkono kabisa kuliko kuingia kubahatisha.
Kwa vijana hapo wanapaswa kuweza kufahamu kwamba elimu ni jambo la msingi na elimu inapatikana sehemu nyingi.
Kwa uchache siku tatu.
Siku tatu.
Siku tatu wakikutana na mwalimu kama mimi zinanitosha kabisa.
Sio siku tatu asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni. Kila siku masaa mawili kwa pamoja, kwa pamoja.
Mawili wote kwa pamoja, sio mtu mmoja. Okay.
Kwa maana hiyo kitchen party naweza nikasema labda ibaki kitchen party baki kama maadhimisho tu, lakini haina msaada kuliko hiyo semina. Inaitwa semina elekezi ya ndoa.
Kwa umri huu ambao vijana sasa hivi wanaingia katika ndoa, unafikiri ni sahihi zaidi kwao kuweza kuhandle zile changamoto za hapa na pale
Sasa wakipata mafundisho kwa ajili ya kuwaepusha wasiingie kwenye uasherati na nini, kama wamefikia mahali pa kuoana na umri umeshafika, sisi wazazi tuwatengenezee utaratibu waoane. Maadamu wamefuata taratibu zote na hawajabebana. Nilipokuwa nafundisha uchumba nadhani nilikemea kabisa kwa herufi kubwa tabia ya kukutana wachumba kabla ya kuoana.
kabla ya kuoana? Yes.
Ile huwezi kuita ni ndoa, ile ni uasherati, na kinachotoka humo huenda ikafutwa, sio kuahirishwa, ikafutwa kabisa isiwepo.
Kusiwa na ndoa pale.
Sasa akishajifunua kwa huyu mtu sio rasmi, hajatambuliwa kwao, simply because anasema nitakuoa. Na usije ukaleta utani kwenye swala zito kama hili. Binti unamtaneti nitakuoa, yeye anachukua umemaanisha.
Na moja kati ya sifa zako pia Jacob Mutash, wewe pia ni mchungaji na umefungisha ndoa harusi nyingi sana. Binafsi kwa ufupi tu, kwa experience ambayo umekupo nayo kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu ni muda sasa. Watu ambao unawafungisha ndoa, kuna baadhi huwa wanadumu mpaka leo, lakini kuna baadhi ambao miaka 5 ni mingi. Unafikiri ni kitu gani hasa ambacho huwa wanakutana nacho ambacho kinawasababisha wao washindwe kuendelea katika swala zima la ndoa? Na elimu na kuwa tayari shawapatia, misingi yote shawapatia, lakini wao kudumu katika ndoa inakuwa ni changamoto.
Waliopata elimu Bwana Beni, waliopata elimu sio rahisi kukutana na matukio unayoyasema wewe sasa hivi, sio rahisi. Itakuwa ni mara moja moja au bahati mbaya sana, kwa sababu anajua la kufanya. Tunamfundisha kwenye mafundisho yale, ukikuta mume wako amenyamaza kimya, yuko hivi kama anatafakari kitu, tunamfundisha kabisa, soma mudi ya uso wa mume wako, ndio mwambie jambo. Tena jambo lenyewe kama ni habari mbaya, lazima usubiri hali irudi kawaida, au utafute maneno ya kumwambia. Na tunawaambia kabisa, mwanamke mzuri ni yule ambaye anamstadi mume wake, na mwanaume mzuri ni yule ambaye pia anamstadi mke wake. Kipindi cha uchumba wakati tunaongea, tulipata hiyo hoja kwamba wakae kwanza wajifunze, wasomane.
Wasomane, yeah.
Sasa hicho kipindi tunakiita ni ndoa au ni uhawala? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo wakishajua, hawa wakishapata mafundisho, si rahisi kukutana na majanga hayo. Ila wale ambao wameonana na wana haraka zao na wamefunga na wametegemea kitchen party ile chapuchapu ile tunawahi zawadi, wamemaliza, hakuna alichokipata pale cha kumsaidia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kila mtu atakuwa anabahatisha kwa mwenzake. Kwa hiyo migongano itakuwa mingi mingi.
Kuna kauli moja ambayo mimi na wewe tunaifahamu na ni kauli ambayo inapendwa sana kuzungumzwa na watu wengi. Wanasema kwamba kosea kila kitu lakini usikosee kuoa. Hivi kwa nini kauli inazungumzwa sana?
Inazungumzwa kwa sababu mwanzoni nimesemaje, alitoa ubavu. Mungu alitoa ubavu kwenye mbavu za Adamu. Sasa anayejua ubavu aliotoa uko wapi na ni size gani, si ni Mungu mwenyewe? Kwa hiyo hawa vijana, mvulana na msichana, nilisema wasiwe wavivu kumuomba Mungu dua au sala au maombi ya kutosha, wapate majibu ya Mungu. Mungu ndiye anajua. Mithali 19 mstari wa 14. Mithali 19 mstari wa 14. Biblia inasema kwamba fedha, nyumba, mali, hivyo ni vitu ambavyo mtu anaweza akarithishwa na babaye, lakini mke mwenye busara, mume mwenye busara, mtu hupewa na Bwana.
Bwana.
Sasa kuomba na kwa kusema mimi ni maombi ya kufunga na kuomba. Hili jambo ni kubwa, sio la kuomba kama unaombea chakula.
Kwa vijana hapo vijana wanapaswa kuweza kuchukua hiyo teki kwa ajili ya kuweza
Umeipata hapo? Lakini sio wewe unaamka asubuhi, Baba Mtakatifu nisaidie Baba, unajua nimekuwa sasa na ndevu hizi nataka kuoa, amina.
Kwa wanapaswa waingie kwenye maombi,
Ya kufunga na kuomba, ili jambo ni zito.
haijalishi yuko katika dini gani, awe Mkristo au Muislamu, kote huko.
Huko mimi siingii. Watu wana uhuru wa kuabudu, mimi nasemea Mungu. Sasa kama anakusikia utasikia amani ya moyo inakwambia Mungu anakusikia.
Kwa wale ambao anakuwa ameshaoa mke wa kwanza, kaoa mke wa pili, tena mke wa tatu, inakuwaje sasa?
Haya ya kwao sasa.
Kwa sasa yeye mke sahihi ni yupi sasa?
Huko mimi siko bwana.
Kwa sababu kapata wa kwanza akafunga naye harusi.
Bwana we. Sikia Beni bwana, mimi huko siko. Nimeshakwambia hivi. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu kukitenganisha, lakini haina maana kwamba watu wako mbinguni, wako duniani.
Aweze
Kwa hiyo kukwazana kupo.
kupo
Kama kukwazana kupo, kwenye mabano msamaha upo.
upo, yeah.
Biblia inasema usipomsamehe ndugu yako, hata Baba wa mbinguni hata kusamehe wewe. Ukisoma Luka 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4 utakutana anasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yeye anayesababisha. Ni bora angefungiwa jiwe kubwa shingoni akatoswa kilindini mwa bahari. Lakini ndugu yako akija kwako akasema, ndugu yangu nimekukosea, akatubu, agizo la Mungu msamehe. Hata akija kwako mara 7 kwa siku moja, anasema nimetubu, nimekukosea, anasema msamehe. Mahali pengine anasema sio mara 7 tu, hata 7 mara 70 msamehe. Sasa 7 mara 70 zidisha, wewe umesoma kidogo, si 490. Kuna mtu anaweza akakukosea mara 490 kwa siku moja.
Hapana.
Sasa tafsiri ya hiyo ni kwamba msamaha wako uwe wazi, uwe mwepesi kusamehe. Msameheane wanandoa, ndipo mtaishi. Ndoa imetawaliwa na mambo makubwa mawili, hata ukiacha la upendo, lakini msamaha na kuvumiliana. Kusameheana lazima kuwe kwingi, kwa sababu kukoseana pia kwingi.
Yeah.
Kwa nini kwingi?
Lakini pia
Kwa nini kwingi? Kwa sababu mmechukuana kila mtu na mila na desturi za kwao.
kila mmoja na mifumo yake.
Sasa ulivyotegemea umkute, unakuta sivyo.
Yeah.
Unafanyaje sasa?
Kwa uvumilivu unatakiwa.
Upo lazima. Ulitegemea kwa kuwa ni mrefu labda utaona nini? Hamna sasa.
Mimi huwa nazungumza na vijana wengi sana kuhusiana na masuala mazima ya ndoa. Moja kati ya kitu ambacho huwa kinawatatiza, huwa wanapaswa wanatamani sana kuweza kufahamu hivi mke sahihi kwangu ni upi na mume sahihi kwangu ni upi. Yaani anamtambuaje kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu?
Warudi kwa Mungu
Wakati subiri, wakati katika maisha yao ya uchumba wataki kukutana, wataki kuwa kwa pamoja. Sasa yeye anapata nafasi ipi kuweza kufahamu huyu anafaa kwenda na bendera ya kunioa, huyu anafaa kwenda na bendera yangu ya kumuoa. Hapo wanafaa, hapo unaiwekaje?
Sasa labda wewe unaongea na watu ambao wamekataa kumuomba Mungu, na mimi siwezi kuwasapoti hao kwa sababu watabahatisha. Umeona?
Watabeti hapo.
Wanabeti tu na hakuna nafasi ya kusema wasomane. Ni on the job training, wanaikuta huko huko. Unaona, kama umehudhuria ndoa tunavyozifunga pale mlangoni pale, huwa anasubiri binti kama anaitwa bibi harusi, lazima asubiri kwanza pale bwana harusi aende kufunua kama ni yeye au sio yeye. Akikuta ni yeye, ananipa ishara, mchungaji, ni yeye.
Aha. Kwa hii ndio maana kuna hiyo tafsiri pia.
Sikiliza wewe, sikiliza kwa makini ujifunze, labda hujaoa, labda umeoa, mimi sijui. Unaona, sasa ukifunua ukakuta ni yeye, si ndio unanipungia mimi kwamba tayari, na watu wote ukumbi unafanya sawa.
Unaitika.
Sasa unavyofunuliwa kuhakikisha pale, na mambo mengine yote mtafunua siku hiyo, sio kufunua kabla.
Okay. Okay.
Sasa nilisema juzi kwenye uchumba, na hapa nirudie niseme, binti akikubali kufanya hilo jambo kabla, ndio uchumba umekuwa matatani tayari, kwa sababu huenda akagundua vitu vingine ambavyo hakutakiwa kuvijua, angesubiri avigundue huko.
And
Na tukishavalisha pete na tumewapa na vyeti, chochote mnachokutana nacho huko, kama ni mvulana na kasoro hii, kama ni msichana na kasoro hii, hiyo ndio kwenye mabano inaitwa ndoa.
Okay.
Hiyo ni kuvumiliana nayo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho pale.
Na kama ni kitu cha kuboresha, mnaboreshana. Kama ni mambo ya kufundishana, mnafundishana ili ndoa iendelee.
Kuna trend moja ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kupitia masuala haya ya mahusiano. Watu huwa wanatembea na watu ambao pengine wanawazidi kiumri. Unakuta mtu yuko ana ndoa yake, ana familia, Lakini kuna kama mkono wa kushoto hivi, kuna namna anacheza pia upande wa pili.
Nyumba ndogo au mbona unazunguka?
Inakuwa kama vile haiko rasmi.
Ni aina fulani ya nyumba ndogo.
Ni aina fulani vya
Ana ndoa lakini anafuatilia katoto kengine.
watoto fulani kama wa 2000 wanaitwa.
Sasa hiyo utaipambaje hiyo? Si ni dhambi hiyo? Si ndio uzinzi? Sasa uzinzi tunauzungumziaje? Huyu mzee amepotoka, hana maadili kabisa. Na huyu binti kwa ajili ya shida zake na yeye ameingia huko. Lakini kama binti huyu hajafikisha miaka 18, huyu mzee anahesabika amembaka. Sababu binti alikuwa hana maamuzi yoyote. Lakini kama na binti mwenyewe yuko kwenye 20 na huyu mzee yuko 60, wazinzi hawa. Sasa
Unawashaurije sasa wazee hao na vijana ambao wana date nao watu ambao wanawazidi umri?
ushauri ni nini? Ushauri waache.
Wewe ukiwa kama ni moja kati ya
Ushauri waache tu, vitendo hivyo havimpendezi Mungu kabisa, alafu vinaashiria kuvunja ndoa iliyopo. Kwa mfano kama huyu binti hana ndoa, lakini huyu baba umesema ana ndoa. Sasa huyu mama mwenye ndoa yake akigundua kwamba huyu baba anatembea na binti wa jirani au binti wa hapo nyumbani au house girl, twende moja kwa moja kwenye vitu kama hivi, ndio vinatokea kwenye jamii. Ni hatari kabisa kwenye amani ya ndoa. Kwa hiyo mimi ninachoshauri, baba huyu aridhike na mwenzake, ikiwezekana ampambe as much as possible, amlishe as much as possible.
Na mke wake kama anavyofanania huyu basi na mke wake afananie vile vile, si ndio?
Umeona? Labda kilichomvuta kwa huyu ahamishie huku.
Okay.
Hakuna mwanamke asiyepambika. Tatizo la wanaume wengi wamewatupa tu wake zao, mama yuko hivyo tu. Sasa na wengine wameweka mpaka sheria, hakuna kwenda saluni. Saluni ni umalaya. Sasa wanaokwenda saluni ndio wanampelekesha. Si mama aende saluni, ajipambe, atoke rasmi. Mimi namshauri sasa huyu baba ili apate hata ujasiri wa kumintroduce kwa watu. Unajua kuna watu wanashindwa kumintroduce mwenzake kwa sababu hajatunzwa. Inatakiwa mke wako umtengeneze akae kwenye hali ambayo watu wote wanasema kweli huyu mzee Mungu ambariki ameoa. Mimi sisemei sura, mimi nasemea hali tu ya mtu. Na huyu mtoto mimi namshauri aache kuingilia ndoa za watu, aombe Mungu apate wa kwake. Maana umeniuliza na washaurije. Huyu binti anachokifanya iko siku atapigwa au atarogwa. Sababu huyu mama aliyegundua ndoa yake inaingiliwa na kabinti yake, huwezi ukajua atachukua hatua gani. Na sio lazima awe anamjua Mungu huyu. Kwa hiyo anasema akimsimulia mtu anasema hiyo kazi niachie mimi. Sasa hiyo kazi niachie mimi, huyu mtoto sio salama.
Sawa. Kuna hiki kitu pia ambacho kinasumbua sasa hivi watu wengi. Watu katika mahusiano wanakuwa wanafanya mapenzi kinyume na maumbile. Sijui tunaelewana hapo.
Tumeelewana, si nimetangulia?
Kuna hii kitu tunaizungumziaje pia hii?
Ni mtu na mke wake.
Ni trend ambayo inasumbua sana sasa hivi. Ukiwa ni mshauri lakini pia ni
Ushauri mimi ni huo kwamba agizo la Mungu ni kuzaa watoto. Sawa? Na aliposema kuzaa watoto alikuwa na maana ya mke na mume. Sawa? Na aliposema mke na mume, viungo alivyoviumba Mungu, maana hapa tunasema kwa mafumbo na watoto wananitazama.
Kweli.
Viungo vilivyoumbwa na Mungu katika mfumo wa uzazi kwenye reproductive system vinajuana vyenyewe. Vinajuana vyenyewe. Sasa unaposema kinyume cha maumbile, ni reproductive system inaingia kwenye digestive system. Tuongee kisomi kabisa. Sasa hebu niambie huyo anafanya nini sasa? Kwa sababu end product ya digestive system sinajulikana.
Yeah.
Sasa huko unatafuta nini? Hapo mtu anachocheza nacho si ni uchafu. Maana akisema mavi watu wanaweza katapika. Lakini ndio hivyo. Rectum imetunza nini? Tunaongea kisomi sasa. Kwa hiyo mimi nawajengea, yani wachukie kabisa hicho kitendo. Nimevitaja moja kwa moja, marufuku kubwa kwa mujibu wa afya, lakini pia kwa mujibu Wa neno la Mungu.
Oh.
Kwa hiyo kama kuna mtu anamfanyia mke wake hivyo, au labda ni mwanamke amemlazimisha mume wake amfanyie hivyo, waache mara moja. Kwa nini waache mara moja? Nimesema tukiacha kumchukiza Mungu, lakini pia kiafya. Usisahau huyu mama atakwenda kujifungua siku moja huko hospitalini. Lakini hii mifumo kama ikishaingiliana, kuna tatizo hata la kujifungua huyu mama. Na mimi nilishathibitisha siku moja manesi mpaka wanampiga nani huyu mama anajifungua. Alafu akamlazimisha lazima mume wako aje hapa tumuone aliyekufanya hivi. Sasa tusifike huko. Alafu sisi ni wanadamu, sio wanyama. Alafu hata wanyama hawawezi kufanya hivyo. Labda niwape na andiko la Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Pale ndio kabisa anasema Mungu alipoona watu wamekataa kuwa na Mungu kwenye akili zao, akawacha watumie akili zao wenyewe.
Okay.
Ndipo alipobadili matumizi, kama ulivyosema, wakaingia kinyume cha maumbile. Sasa kilichowapata ni laana. Na licha ya laana nimesema kiafya haiendi.
Kweli.
Haiendi kabisa. Haiendi.
Huyu ni daktari mwalimu nguli kwelikweli wa masuala ya ndoa, Jacob Mutash, ambaye tumezungumza naye kiundani na tumeweza kupata vingi zaidi kutoka kwake kwa sababu yeye ndio mtaalamu wa masuala haya. Mimi naitwa Ben the MC, Mr Bombastic, the Love Guy, mtu pekee ambaye anahakikisha kabisa mada kama hizi tunazileta hapa mezani ndani ya VOT Media. Tunazungumza na ulimwengu kwa ajili ya kuweza kujengana zaidi, kwa ajili ya kupata kizazi ambacho ni bora zaidi. Usichoke kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, X, lakini pia Instagram kwa jina la VOT Media, lakini pia YouTube usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kuweza ku turn on notification kwa ajili ya kuweza kupata taarifa nyingi zaidi pale ambapo tunapokuwa tunaziachia. This is Love Bite na mimi ni Ben the MC. Shout out sana kwa Allen Sniper ambaye ni producer, lakini pia ni mtu ambaye amesimama nyuma ya kamera kwa ajili tuonekane tukiwa ngavu kama hivi, lakini pia Mobi Yusuf, asante.